Sifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, karibu katika kipindi Tumaini 33. Kama ilivyo ada, jerife la Tumaini TV, ukitutazama kupitia king'amuzi cha Azam namba 470, lakini pia mubashara katika YouTube Tumaini_TV. Pana shaka uko nasi wakati huu, popote pale ulipo, ni kutakia utazamaji mzuri mwanzo hadi tamati. Pamoja nami ni Areta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na tunazungumza kuhusiana na ibada ya huruma ya Mungu, hususan Ekaristi Takatifu na Mtakatifu Sister Faustina Kowalska. Bila shaka tutaanza na kumbusha kidogo, na baada ya hapo tuendelee na somo la leo. Tuanze kwa sala.
Amina Kagau. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Bila shaka kwema.
Kwema.
All the way from IPTL.
Aha, Parefu.
Parefu.
Yeah.
Lakini mambo mazuri.
Mungu mwema, okay. Mungu mwema tupokee.
Karibu tena.
Asante sana.
Juma jingine.
Amina sana.
Dominika nyingine.
Amina sana.
Dominika ya 9.
Aha.
Tunazungumza hii.
Aha. Huruma ya Mungu, ibada aliyopewa Mtakatifu Maria Faustina. Na tunaangalia Mtakatifu Maria Faustina mafunuo yake mbele ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Tukumbushe.
Okay. Hii ni ibada. Ni ibada ya huruma ya Mungu ambayo Bwana Yesu alimpa Mtakatifu Maria Faustina. Yeah. Aha. Katibu. Kila kitu alikuwa anamwambia andika.
Ndio.
Ilikuwa ni kwa ajili ya faida ya roho vizazi na vizazi. Sasa sisi tunaitazama hii ibada.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo wiki iliyopita, haya ni mafunuo ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Jinsi Mtakatifu Maria Faustina alivyokuwa anafunuliwa na Bwana Yesu. Alikuwa anaona na alikuwa anaongea na Bwana Yesu akiwa ndani ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Alikuwa anamuona wakati mwingine mtoto, na ni mtoto wa chini ya mwaka mmoja. Wakati mwingine anamuona Yesu msulubiwa aliyekuwepo msalabani, yuko kwenye mateso. Na wakati hapo ni wakati wa misa takatifu. Lakini wakati wa adoration, wakati wa kumwabudu Yesu Ekaristi aliyewekwa kwenye monstrance, Faustina mara zote alikuwa anamuona Bwana wa huruma anayetoa miale mieupe na miekundu ambayo Bwana alimuelekeza Mtakatifu Maria Faustina ndiyo damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo wake mtakatifu. Mtakatifu Maria Faustina aliuona moyo wa Bwana Yesu, anasema ni moyo uliofungwa na taji ya miiba, moyo ulikuwa umesimikwa msalaba, moyo ulikuwa palipochanwa na mkuki, lile donda liko wazi ambalo linamwaga damu na maji.
Okay.
Ehe, moyo unatoa miale mikali ya moto unaangazia dunia nzima.
Sasa
huo ndo moyo mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yes. Na Mtakatifu Maria Faustina anasema chanzo cha miale hii, ilipo miale hii ndipo moyo wa Bwana Yesu ulipo. Moyo wa Bwana Yesu bado unatoa damu na maji, masakramenti ya kanisa. Ndio tunaona hii miale mieupe na miekundu ambayo ndiyo damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu akamfundisha Mtakatifu Maria Faustina, sasa utaabudu, utatukuza hii damu na maji yanayotoka ndani ya moyo wangu mtakatifu kwa sala hii. Ewe damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu, kama chemchemi ya huruma kwetu, ninakutumainia. Alimwambia ukisali sala hii unatukuza, unaabudu damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo wangu mtakatifu. Sawa? Ndo tukaonaga pia Injili ya mwinjili Yohane sura ya 19 aya ya 34 inasemaje? Askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji.
Alimchoma ubavu kwa mkuki, damu na maji.
Sasa ile damu na maji Bwana alitaka tuitukuze, tuiabudu kwa sala hiyo. Ewe damu na maji yaliyotoka ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu, kama chemchemi ya huruma kwetu, ninakutumainia. Yes.
Kwa unaweza kusema aliyotoka, aliyobubujika, inawezekana. Sawa.
Kububujika mean kutoka.
Yeah.
Ehe, Kiswahili kina, lakini maana ni sawa.
Yeah. Ni moja, ndio.
Yes. Yeah. Wiki iliyopita Kakagau, leo Jumapili ya 9 tunasema kuhusu Ekaristi Takatifu.
Ekaristi na Mtakatifu Faustina.
Yes. Hii ni Maria Faustina anatuandikia jinsi alivyokuwa anamuona Bwana Yesu ndani ya Ekaristi Takatifu na yale ambao walikuwa wanaongea na Bwana Yesu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Sawa? Na yote hayo yanapatikana katika diary Divine Mercy in My Soul, diary ambayo Mtakatifu Maria Faustina aliandika kwa ruhusa ya Bwana Yesu yeye mwenyewe. Ndio maana akawa anamuita katibu, katibu wangu, katibu wa huruma ya Mungu, wa ibada ya huruma ya Mungu.
Sawa sawa.
Na yote aliyokuwa anaandika alikuwa yuko face to face na Bwana Yesu. Sawa? Wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, tuchukue kidogo mawili au matatu. Sawa? Mtakatifu Maria Faustina anatuambia Machi 22, 1936, nilipofika Warsaw, huu mji ambao upo Poland, anatuambia alikuwa anasafiri, nilienda kwenye kikanisa kidogo kwa muda kumshukuru Mungu kwa ajili ya safari njema. Anasema nikamwomba Mungu anijalie neema na msaada muhimu kwa ajili ya vyote alivyokuwa ameniandalia. Maria Faustina anatuambia nilijikabidhi mwenyewe katika yote, katika mapenzi yake matakatifu. Nikasikia maneno haya kutoka kwa Bwana Yesu akiniambia, usiogope kitu. Magumu yote yatakuwa kwa kusudi la kutimiza matakwa yangu, ambayo ni hii ibada ya huruma ya Mungu. Lakini Bwana alianza na neno la usiogope.
Ndio. Kadiri ile ile alivyowatokea mitume baada ya ufufuko.
Aliwaambia neno gani?
Msiogope, amani iwe kwenu. Maneno haya alitumia sana.
Ehe. Sasa na hapa anamwambia Mtakatifu Maria Faustina, huu mwaka 1936, anamwambia usiogope. Magumu yote yatakuwa ni kusudi la kutimiza matakwa yangu kwa hii ibada ya huruma ya Mungu. Kwa hata na sisi tunaambiwa tusiogope.
Sawa sawa.
Sawa? Aha. Tokeo lingine pia Mtakatifu Maria Faustina anatusimulia, anasema Ijumaa ya kwanza ya mwezi, Ijumaa kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu, Kabla ya kukomunika niliona siboria mkubwa ambayo ilijaa hostia takatifu na iko mbele yangu, nikaichukua kwa mikono yangu.
Moyo mtakatifu wa Yesu.
Kulikuwa na Ekaristi takatifu 1000 ndani yake. Kisha nikasikia sauti hii ambayo inatoka ndani ya Ekaristi takatifu ikasema hivi: hizi ni hostia ambazo zimepokelewa na roho ambazo umezipatia neema kamili ya mabadiliko kipindi cha Kwaresma. Maria Faustina anatuambia hiyo ilikuwa ni wiki kabla ya Ijumaa Kuu. Anatuambia niliitumia hiyo siku kwa ajili ya tafakari ya ndani kabisa na nilijisafisha kwa ajili ya roho hizo. Alikuwa hii kipindi cha Kwaresma Maria Faustina alikuwa anawaombea uongofu wa wakosefu duniani, na Bwana akamwonyesha manufaa, faida ya sala aliyokuwa anawaombea uongofu wa wakosefu. Akaziona maelfu ya hostia ambazo Bwana amemwambia zimepata neema kamili ya mabadiliko Kipindi kile cha Kwaresma alivyokuwa anawaombea roho.
Kwa maana hiyo wao walishiriki komunio, karamu ya Bwana.
No. Bwana Yesu hapa anamwambia roho alizokuwa anaziombea maskini wa dhambi aliokuwa anawaombea zimepata neema kamili ya mabadiliko kipindi cha Kwaresma. Neema kamili ya mabadiliko, kila mtu amebadilishwa kwa kadiri ya neema yake Mungu mwenyewe. Hatujui Mungu anabadilisha kwa kiasi gani, lakini Bwana alimuonyesha kwamba uliokuwa unawaombea wamepata neema kamili ya mabadiliko kipindi hiki cha Kwaresma.
Maana yake pia wameshiriki karamu. Na ndio maana ya ile nini siborium.
Siborium iliyojaa Ekaristi Takatifu. Yes.
Zote zile wamezipokea hao. Haya, hongera zao, shukrani.
Hapa Maria Faustina anatuambia pia, kisha nikamwona Bwana Yesu katika namna ya picha ya huruma ya Mungu. Alimwona Bwana Yesu huyu namna hii.
Ndio.
Ehe. Na akamwambia, mwambie muungamishi wako, kazi hii ni yangu, ninakutumia wewe kama chombo dhaifu. Maria Faustina hapo anasema, kisha nikamwona Bwana Yesu katika muonekano wa picha ya huruma ya Mungu. Huyu hapa. Maria Faustina anasema, na Bwana Yesu akaniambia, mwambie muungamishi wako, kazi hii ni yangu. Hii kazi ya huruma ya Mungu ni yangu, ninakutumia wewe kama chombo dhaifu.
Kwa hiyo kati ya wale mapadri wawili ni yupi?
Mmojawapo. Wote wawili walikuwa waungamishi, hakutajwa jina.
Hakutajwa jina lakini. Okay.
Ehe, kwa hiyo la unaweza kuambia wote au mmojawapo. Waambie
Manake ujumbe unawahusu wote.
ujumbe unawahusu wote. Mwambie muungamishi wako, hakumtaja jina.
Yeah.
Muungamishi wake labda Michael Sopocko au Joseph Andrews. Mwambie muungamishi wako, kazi hii ni yangu. Hii kazi ya huruma ya Mungu.
Sawa sawa.
Na nimekutumia wewe kama chombo dhaifu. Sawa?
Sawa.
Hayo ndo tuliona.
Kwa muktasari, ukumbusho.
Oh yes. Yes, yes.
Okay.
Wiki iliyopita kidogo tu.
Tuendelee sasa.
Tuendelee leo.
Na
Mtakatifu Maria Faustina anasema nini tena kuhusu mafunuo yake, mapokeo yake na jinsi alivyokuwa anaongea na Bwana Yesu wa Ekaristi.
Sasa.
Anatuambia hivi, Alhamisi anatuambia, leo nilikuwa nimechoka sana. Niliazimia kufanya ibada ya kuabudu saa takatifu na sikuweza kusali wala kuendelea kupiga magoti, japo nilibaki katika kusali kwa saa nzima. Huku anasema, huku nikiwa nimeunganika kiroho na roho zilizokuwa zinamwabudu Mungu kwa ukamilifu. Anatuambia, lakini kuelekea mwishoni mwa saa hii takatifu, ghafla nikamwona Yesu ambaye alinitazama na akasema kwa utakatifu usiokuwa na kipimo, sala yako inanipendeza sana. Baada ya maneno haya ya Bwana Yesu, nguvu isiyo ya kawaida na furaha ya kiroho iliingia ndani ya roho yangu. Uwepo wa Mungu uliendelea kujaza roho yangu. Maria Faustina anatuambia nini kinatokea kwa roho inayokutana na Bwana uso kwa uso. Hakuna kalamu iliyowahi kuandika inavyokuwa, na wala hakuna kalamu itakayoweza kuandika inavyokuwa ukikutana na Bwana uso kwa uso. Sasa yeye hapa anakutana naye uso kwa uso. Ndio maana anasema hata yeye anashindwa kwa kalamu yake kuandika inavyokuwa unavyokutana na Bwana uso kwa uso. Na anasema na hakuna kalamu itakayoweza kuandika jinsi ukikutana na Bwana uso kwa uso.
Pagumu.
Hapa Mtakatifu Maria Faustina anasema alikuwa amechoka sana. Anasema aliazimia kufanya saa moja takatifu la kumwabudu Bwana. Anasema sikuweza kusali wala kuendelea kupiga magoti.
Nilibaki tu katika kusali kwa saa nzima. Anasema nilijiunganisha kiroho na roho zilizokuwa zinamwabudu Mungu katika ukamilifu. Anatuambia lakini kuelekea mwishoni mwa saa hii takatifu nilimwona Yesu. Anasema nilimwona Yesu ambaye alinitazama kwa utakatifu usiokuwa na kipimo na akaniambia, sala yako inanipendeza sana. Anatuambia baada ya maneno haya ya Bwana Yesu, nguvu isiyo ya kawaida na furaha ya kiroho ikaingia ndani ya roho yangu. Uwepo wa Mungu uliendelea kujaza roho yangu. Maria Faustina ndo anatuuliza, nini kinatokea kwa roho inayokutana na Bwana uso kwa uso? Anasema hakuna kalamu iliyowahi kuandika na itakayoweza kuandika ile hali unayokuwa nayo unapokutana na Bwana uso kwa uso. Kama yeye alikuwa anashindwa kuandika hali anayokuwa nayo anapokutana na Bwana Yesu uso kwa uso, basi anasema pia hakuna kalamu itakayoweza kuandika pale mtu anapokutana na Bwana Yesu uso kwa uso. Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, anasema wakati wa misa takatifu iliyokuwa inaadhimishwa na Padri Joseph Al-Andras, nilimwona mtoto Yesu mzuri sana aliyeniambia nimtegemee yeye kwa kila kitu na usifanye uamuzi wowote juu yako, hata kama umefanya jitihada nyingi, nimefanya jitihada nyingi juu yake. Ananiambia inaniridhisha kwa yote ninayofanya, na nilifahamu jinsi Bwana alivyofurahi. Hapa Maria Faustina anasema wakati wa sadaka ya misa takatifu iliyoongozwa na Padri Joseph Al-Andras, nilimwona mtoto Yesu mzuri sana na aliniambia nimtegemee yeye kwa kila kitu na nisifanye uamuzi wowote juu yangu. Na akaniambia hata kama nimefanya jitihada nyingi juu yake Bwana Yesu, na aliniambia anaridhika kwa yote ninayofanya juu yake na nimtegemee yeye. Hilo tokeo likaisha.
Na maanake hapo pia sisi anatupa ujumbe pia tumtegemee Bwana.
Tumtegemee yeye Bwana kwa kila kitu.
Yeah. Sawa sawa.
Aha. Tuendelee.
Tuendelee.
Aha. Na tukio lingine tena, Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, nilimwona Bwana Yesu na nikamwambia, najua wewe ni Bwana na muumba wangu, licha ya wewe kuwa mdogo kiasi hiki. Alimuona mtoto mzuri yule. Anatuambia Yesu akanyoosha mikono yake midogo na akaniangalia kwa tabasamu. Maria Faustina anasema roho yangu ilijazwa furaha isiyo na kifani. Kisha Yesu akatoweka. Maria Faustina anaendelea kutuambia, nikaenda kushiriki kupokea Ekaristi Takatifu. Hii alikuwa anamuona kabla hajakomnika. Anasema nikaenda kukomnika pamoja na masista nikiwa na furaha kuu rohoni mwangu. Hasa baada ya kukomnika komunyo takatifu, nikamsikia Bwana Yesu akiniambia hivi, nipo moyoni mwako, mimi ambaye ulikuwa umenibeba mikononi mwako.
Unaweza ukaanguka ujue. Unaweza ukaanguka.
Faustina alishazoea.
Maanake vitu sio vya kawaida
Anamwambia nipo moyoni mwako, mimi ambaye ulinibeba mikononi mwako.
Na wakati huo sauti tu inatoka
Tena inatoka ndani yake tayari, si ameshampokea.
ndani yake.
Sasa anaisikia sauti ya Bwana Yesu ndani yake.
Ndani.
Nipo moyoni mwako, mimi uliyenibeba mikononi mwako. Tukimpokea Bwana anakaa ndani ya roho zetu. Na kukaa ndani ya roho zetu lazima roho ziwe safi.
Sawa sawa.
Wakati mwingine Faustina atatueleza kwamba alikuwa anaziona roho zinazompokea Bwana Yesu, alafu Bwana Yesu anatoka, anarudi tabernacle. Kwa sababu Kwenye hiyo roho Bwana alikuwa hastahili kukaa. Ndio maana kwanza sakramenti ya kitubio, ili tupate mastahili ya roho zetu kuwa safi, ili Bwana aweze kukaa nasi rohoni mwetu. Si Bwana alisema anakaa kila komunio. Maria Faustina alimuulizaga unakaa ndani yetu kwa muda gani? Akamwambia kila komunio, yaani unayonipokea mimi nipo. Lakini anakuwepo pale ikiwa roho inakuwa safi. Kama roho haimpendezi, hata tukikomunika kila siku, Bwana hayupo rohoni mwetu.
Unaweka hostia kinywani,
Na Faustina alikuwa anaona anarudi tabernacle.
Yesu anaondoka.
Kwa hapo kujitahidi sakramenti ya kitubio. Yeah. Tuendelee. Bado mapumziko eh?
Tuendelee.
Okay. Okay. Tokeo lingine tena, Mtakatifu Maria Faustina anatuambia Ijumaa ya kwanza ya mwezi, misa kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu. Baada ya komunio takatifu, ghafla nilimwona Bwana Yesu ambaye aliniambia maneno haya: sasa nimetambua kuwa sio kwa neema au zawadi unanipenda mimi, ila ni kwa sababu mapenzi yangu kwako ni bora kuliko maisha. Na ndio maana nimejifungamanisha sana na wewe kwa namna ya pekee kuliko kiumbe chochote hapa duniani.
Maneno mazito.
Hapa Maria Faustina anatuambia Ijumaa ya kwanza ya mwezi, misa kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu. Baada ya kukomnika, ghafla nilimuona Bwana Yesu ambaye aliniambia maneno haya: sasa nimetambua kuwa sio kwa neema au zawadi unanipenda mimi, ila kwa sababu mapenzi yangu kwako ni bora kuliko maisha. Ndio maana nimejifungamanisha sana na wewe kwa namna ya pekee kuliko kiumbe kingine chochote hapa duniani. Sisi tunaweza kupendana kwa sababu na kupenda kwa sababu ya kitu fulani. Bwana anajua nafsi zetu.
Sawa sawa.
Na kupenda upendo wa namna gani? Kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu unanisaidia hiki. Lakini hapa Bwana anaiona nafsi ya Maria Faustina mtakatifu. Alikuwa anampenda Yesu sio kwa ajili ya neema alizombarikia, sio kwa ajili ya zawadi alizombarikia. Hapana. Faustina alikuwa na upendo, yaani mpaka roho haina kitu tena kwa Bwana wake.
Okay.
Ndo maana Bwana Yesu akamwambia pia ukweli, ninatambua sio neema na zawadi unazonipendea mimi, ila ni kwa sababu mapenzi yangu kwako ni bora kuliko maisha. Ndo maana akampa zawadi ya, ndo maana nimejifungamanisha nawe kwa namna ya pekee kuliko kiumbe chochote kile. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na upendo ambao hauna masharti, upendo ambao hauangalii na kupenda kwa sababu ya lipi.
Hawa ni kujisadaka.
Kujisadaka. Faustina alikuwa na upendo wa hali ya juu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Bwana akampa zawadi ya upendo wake kwake kuliko kiumbe chochote kile.
Sasa.
Yes.
Unajitoa kumpenda Kristo bila kuweka matarajio kwamba atanipa nini. Na kupenda, naamini, unanyenyekea hivyo. Yes.
La, Faustina angempenda Bwana kwa zawadi na neema kubwa alizomfunulia, lakini kwake haikuwa hivyo.
Na kutii
Na ndio maana Bwana akamwambia ukweli wa roho yake, upendo wa Faustina ulivyokuwa kwa mbele ya Bwana Yesu.
Kwa neno mengine tusitangulize sana. Tumshukuru Mungu kwa maana ya neema ya kuishi.
Tena hapa Faustina
tumsifu, tumtukuze, tumtangaze. Ulisema fulani.
Ya. Tena hapa na Mtakatifu Maria Faustina alikuwa anashirikishwa mateso ya Bwana Yesu msalabani.
Ina maana labda wakati mwingine upendo ungefifia kwa Bwana.
Ndio.
Kwa sababu alimwambia wewe ni mwenza wangu, kwa utashiriki na mateso yangu. Na wakati mwingine pia alimwambia jinsi unavyoshiriki mateso yangu ya msalabani ndivyo utakavyoshiriki furaha yangu na utukufu wangu wa mbinguni. Kwa alikuwa ni mshiriki kweli kweli, mshiriki wa furaha, mshiriki wa utukufu, mshiriki wa mateso, mpaka mateso ya msalabani. Kwa sababu Faustina alikuwa analisikia taji la miba, alikuwa anasikia moyo unachomwa na mkuki, alikuwa anasikia madonda ya Bwana Yesu, alikuwa anasikia madonda miguuni, mikononi na ubavuni. Yote alikuwa yanamwamba. Kila Ijumaa alikuwa naye anapata yale mateso ya Bwana Yesu. Na kila alipokuwa anakutana na roho ambazo dhambi na roho zisizokuwa na imani kwa Bwana Yesu, alikuwa anawaka hayo mateso ya Bwana Yesu. Na Bwana Yesu alimwambia, wewe ni mwenza wangu, kwa lazima utashiriki haya. Na kama utashiriki mateso yangu, pia utashiriki furaha yangu na utashiriki utukufu wangu mkubwa wa mbinguni. Faustina alimpenda Bwana katika hayo mateso yote, lakini upendo wake kwa Bwana Yesu haukufifia. Hata sisi tunafundishwa katika changamoto za maisha, za kiroho, za kimwili, upendo wetu kwa Bwana Yesu usififie.
Tusikimbie.
Tusimkimbie Bwana msalabani. Tusimkimbie Bwana aliyekuwepo tabernacle. Shida zetu ni pale kwenda kuzipeleka. Yes.
Sawa kabisa.
Hiyo ndio ibada ya huruma ya Mungu. Na huyu ndo Mtakatifu Maria Faustina anatueleza. Mapumziko, muda wa mapumziko tayari.
Yanatafakarisha.
Yanatafakarisha. Sasa hivi ukisikia Kakagao ni kujitafakari na wewe mwenyewe. Nampenda Bwana katika hali zangu zote, katika shida na raha zangu, na katika shida zangu ninakimbilia wapi? Chini ya msalaba wa Yesu au chini ya tabernakulo, au ninamwacha kwanza? Anatufundisha.
Unakimbilia kwenye vimiungu vingine vya kilimwengu.
Tunafundishwa Bwana awe katika shida na raha. Tukakae chini ya msalaba wa Yesu, tukakae chini ya tabernakulo. Tusiwe watu wale niombe niombe niombe, tuwe watu wa ninaomba, ninasimama, ninakaa chini ya msalaba, ninakaa chini ya tabernakulo. Mungu yuko hapa. Tuko pamoja?
Nakuelewa.
Unanielewa? Safi kaka. Tunaingia mapumziko.
Tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tuendelee na kipindi chetu. Msikilizaji na mtazamaji popote ulipo, endelea kukaa nasi.
Wapendwa waamini wa Katoliki wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Tanzania nzima, tumsifu Yesu Kristo. Kama mjuavyo, mwaka huu Kanisa Katoliki Ulimwengu linafanya kongamano la 53 la Ekaristi, na hili litafanyikia kule Quito, Ecuador, Amerika ya Kaskazini. Na kauli mbiu ya kongamano hili ni udugu katika kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Hili kongamano la Ekaristi ulimwengu litafunguliwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 9 mpaka tarehe 15 Septemba. Kwetu sisi Tanzania tutafanya kongamano la Ekaristi kitaifa la 5 na litafanyikia katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 16 Septemba. Siku ya uzinduzi itafanyikia Msimbazi Center na itakuwa ni tarehe 12 siku ya Alhamisi. Na pale Msimbazi Center watafika Wakilishi mbalimbali kutoka katika majimbo kushiriki uzinduzi wa kongamano hili. Pia waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam watafika katika uzinduzi wa kongamano hili la Ekaristi. Katika kongamano hili la Ekaristi, majimbo yanachangia katika kulifanikisha, lakini pia watu binafsi wameombwa kuchangia wale ambao watakaoshiriki. Kwa hiyo washiriki wapo maaskofu wote, wapo wawakilishi wa mapadri, wapo wawakilishi wa walei, wawakilishi wa watawa, na kila mshiriki padri na au mlei ambaye atapata malezi anaombwa kuchangia shilingi 250,000. Na kwa watoto ambao pia watashiriki na kupata malezi wanaomba kuchangia shilingi 65,000. Kwa wale ambao watashiriki kongamano hilo matukio ya siku kwa siku na ambao watapata malazi wanaomba kuchangia shilingi 50,000. Katika kongamano hili zitatolewa mada mbalimbali pale Msimbazi Center. Kwa mfano, Ekaristi na maadili, Ekaristi na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ukuu wa adhimisho la misa takatifu, changamoto za Upentekoste na Mkatoliki wa leo. Na tarehe 14 ambayo ni siku ya Jumamosi kutakuwepo na maandamano ya Ekaristi. Na pia tunaomba ushiriki wao mkubwa siku ya kilele ya kongamano hili ambayo ni tarehe 15 mwezi huu wa 9 na ni siku ya Jumapili. Nimalizie kwa kuwaomba na kuwasihi na kuwataka waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam waonyeshe ushirikiano katika kongamano hili la Ekaristi ili liweze kufanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Naam, mtazamaji mpendwa, kipindi Tumaini 33, Jarife la Tumaini TV. Tumerejea na tunasonga mbele na fundisho letu kuhusiana na Ekaristi Takatifu na Mtakatifu Sister Maria Helena Faustina Kowalska kutoka Poland. Wa baada ya kutokea huyu papa huyo takatifu Yeah.
Papa John Paul.
Napoitaja Poland huwa inanigusa sana. Na sasa imeongezewa baada ya kuwa na mafundisho haya Mtakatifu Faustina.
Au Au ukitaja Poland afu anakuja ghafla Papa John.
Yes.
Wow.
Yani Poland inakuletea Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Na sasa naona baada ya kuwa na hii sasa imezidi.
Imezidi. Poland inakuletea Mtakatifu Maximilian Kolbe.
Na inatajwa miongoni mwa nchi ambazo hata Baba Mtakatifu wa sasa huwa anahitaja sana.
Okay.
Yes.
Okay.
Nadhani kwa imani wamekomaa very strong. Wao walipitia wale ile vurugu ya vita kuu ya pili ya dunia.
Ilipigwa sana.
Na pale ndipo ambapo pia walitambua uwepo wa Mungu na hasa Mama Bikira Maria pia. Yeah. Kwa hiyo wana imani sana kule.
Tuwaombe watakatifu, watuombe.
Hawa sasa ndo vinara wanatufundisha ulimwengu mzima.
Tuendelee.
Si kazi rahisi lakini
Oh yeah, inahitaji Mungu Roho Mtakatifu sana. Inahitaji Mungu Roho Mtakatifu, na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, kwa maombezi ya watakatifu, kama mwenyewe Bwana Yesu alivyosema, muombe mama yangu na watakatifu wangu, basi hakuna linaloshindikana.
Sasa.
Ehe. Ibada ya huruma ya Mungu. Mtakatifu Maria Faustina anatusimulia, anatuambia, leo wakati nasali Rozari Takatifu, ghafla niliona ciborium ikiwa na sakramenti takatifu.
Siborium ilivyofunuliwa ilikuwa imejazwa hostia takatifu. Kutoka kwenye siborium ilisikika sauti hii: hizi hostia zimepokelewa na roho zilizoongoka kupitia sala na mateso yako.
Okay.
Sawa? Anasema alikuwa anasali Rozari Takatifu. Ghafla aliona siborium ikiwa na sakramenti takatifu. Siborium ilivyofunuliwa ilikuwa imejazwa hostia takatifu. Kutoka kwenye siborium nilisikia sauti hii ya Bwana Yesu ikisema, hizi hostia zimepokelewa na roho zilizoongoka kupitia sala na mateso yako. Anatuambia Mtakatifu Maria Faustina, wakati huo nilihisi uwepo wa Mungu kama ambavyo mtoto mbele ya baba yake bora sana. Kwa hiyo kupitia mateso na sala zako kuna roho zinaongoka. Wakati fulani Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, hauishi tena duniani kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya roho wa dhambi. Ehe. Wakati fulani pia alimwambia mateso yako yote ni kwa ajili ya roho. Ni kama alikuwa anafanya malipizi kwa ajili ya roho, kwa ajili ya watu wengine. Hauishi tena kwa ajili yako, bali kwa ajili ya roho wengine. Na
Kwa hiyo maana yake tukijitahidi kujinyenyekeza, kuwa na moyo safi, kumpenda Mungu, tutakuwa na nafasi ya kuombea wengine
Kubwa sana. Kubwa sana.
Kinyume na hapo, kwanza tujaribu kwanza kujiweka wenyewe sawa,
sisi wenyewe sawa kwanza. Yes.
Maana nafasi ya kuwaombea wengine inategemea umejiweka vizuri vipi.
na wewe mwenyewe kwanza.
Okay.
Huwezi kutoa kitu ambacho hakiko ndani ya roho yako.
Yeah.
Yeah. Siwezi, yani sina upendo ndani ya roho yangu, nitampendaje jirani yangu?
Sio rahisi.
Sio rahisi. Kwa hiyo kinachotoka nje au nilivyo nje ni reflection ya ndani yangu, ndani ya roho yangu. Sawa?
Sawa.
Yeah. Twende. Lakini hayo yote ni kwa nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu.
Neema.
Neema.
Neema, furaha, neema, mateso, neema.
Mungu Roho Mtakatifu tukimshiba, tutapata mapaji yake. Na mapaji ya Mungu Roho Mtakatifu yataonekana mpaka kwa nje. Ehe. Tuendelee kaka Gao.
Ndio.
Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, nilimuona padri wangu Joseph Andrasz alikuwa amepiga magoti mbele ya tabernacle akisali. Na ghafla nikamwona Bwana Yesu ameenda kusimama mbele yake, akamnyoshea mikono yake juu ya kichwa chake akiwa anambariki. Kisha Bwana Yesu akaniambia mimi atakuongoza, usiogope. Tunafundishwa kumtembelea Bwana Yesu.
Ndio.
Wapi? Bwana Yesu anawekwa pale tabernacle. Kumbe tunatakiwa kwenda pale kupiga magoti. Tunatakiwa kwenda kusali, kwenda kuongea na Mungu yuko pale. Mama Maria kipindi fulani alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, daima ninabaki tabernacle na malaika kwa sababu ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tukienda mbele ya tabernacle pale tunakutana na mama, tunakutana na Bwana Yesu, tunakutana na malaika na watakatifu wa Mungu. Tunakwenda wapi sisi? Tunatakiwa twende pale tabernacle. Hapa Maria Faustina anamwona padri wake Joseph Andrasz ameenda kupiga magoti mbele ya tabernacle anasali. Maria Faustina anatuambia, nikamwona Bwana Yesu amesimama mbele yake, amemwekea mikono juu ya kichwa chake anambariki. Bwana Yesu akamwambia Mtakatifu Maria Faustina, yeye atakuongoza, usiogope. Ndio maana Bwana Yesu alimchagulia Mtakatifu Maria Faustina mapadri wawili wa kumuongoza.
Na alimwambia hawa ninawajaza Roho Mtakatifu waweze kukuelewa, na wakati mwingine nitatumia vinywa vyao kuongea na wewe. Kwa wakati mwingine anaona padri anajiona yeye anaongea na Mtakatifu Maria Faustina, lakini hakuwa yeye, ni Bwana alikuwa anatumia kinywa cha padri. Ndivyo Bwana Yesu alivyokuwa anamwambia Maria Faustina. Wakati mwingine maswali mengine alikuwa anamuuliza Bwana Yesu, anamwambia nitakujibu baadaye kwa kinywa cha padri. Na ilikuwa lazima hawa mapadri wamwelewe kwanza Maria Faustina anasema nini, kwa sababu Maria Faustina anamuona Bwana Yesu uso kwa uso na wanaongea, na anamwambia andika. Kwa hiyo ilitakiwa mtu ambaye aliyejazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Bwana Yesu aliteua mapadri wawili, Michael Sopocko na Joseph Andrasz. Aliwajaza Roho Mtakatifu ili waweze kumwelewa Mtakatifu Maria Faustina. Na wakati mwingine Bwana Yesu alikuwa anaongea yeye kupitia vinywa vyao.
Okay.
Ndivyo Bwana alivyokuwa anamwambia Mtakatifu Maria Faustina. Kwa hiyo hapa anamwambia yeye atakuongoza, usiogope. Ndio maana alikuwa anawaambia uwatii,
Ndio.
utii kwa wale mapadri, kwa sababu ilikuwa sio wao, alikuwa ni Bwana anasema katika vinywa vyao. Sawa.
Na inaendelea hivyo hadi leo.
Inaendelea hivyo mpaka leo. Bwana Yesu anaongea kupitia vinywa vya makasisi wake. Ndio maana anasema tuwaombee sana na tuwatii. Bwana wiki iliyopita alisema ana lulu mbili.
Ndio.
Ana lulu mbili za thamani zilizokuwa katika roho yake. Ni roho za makuhani na watawa. Hizi ni lulu. Na wakati fulani tena Mama Bikira Maria tuliona huko nyuma alijiita nani? Mimi ni mama wa makuhani na mama wa Mungu. Tuko pamoja?
Pamoja.
Sawa kaka. Tokeo lingine Mtakatifu Maria Faustina anatuambia wakati wa sadaka misa takatifu, baada ya kukomnika, nilimsikia Bwana Yesu akiniambia. Kwanza Bwana anaongea katika roho zenye ukimya ambazo hazina kelele. Bwana alimwambia Faustina tunaweza tukaongea siku nzima. Ndio maana unakuta wakati mwingine maelezo ya Bwana Yesu yanakuwa marefu sana, kwa sababu roho ya Faustina ilikuwa haina tena kingine kinachoingia kwenye roho. Ni Bwana tu anaongea. Kwa hapa Maria Faustina anasema baada tu ya kukomnika, Bwana Yesu akaanza kuongea nami. Akamwambia, haya, unajiona jinsi ulivyo, lakini usiogope kwa ajili ya haya. Ingekuwa nimekufunulia tabu zote ulizonazo, ungekufa kwa hofu. Anamwambia uwe makini kwa jinsi ulivyo, kwa sababu wewe ni teso kubwa. Aha. Na anamwambia nimekufunulia bahari yote ya huruma yangu. Natafuta na ninatamani roho kama yako, lakini ni chache sana. Uaminifu wako ni mkubwa kwangu. Unanilazimisha kukupatia neema bila mwisho. Una haki kubwa sana na isiyoeleweka juu ya moyo wangu, kwa kuwa wewe ni binti wa kuaminika kabisa. Usingeweza kustahimili ukuu wa upendo nilionao kwako kama nisingeufunua wote hapa duniani. Mara zote nakupa kidogo tu, lakini ujue kuwa hii ni neema ya kipekee kutoka kwangu. Upendo wangu na huruma yangu havina mipaka. Maneno ya Bwana Yesu.
Ndio.
Matamu sana. Ya unisika unaambiwa wewe. Maria Faustina anatuambia mara baada ya kukomnika, alikuwa katika sadaka ya misa takatifu. Mara baada ya kukomnika, nikasikia maneno ya Bwana Yesu akiniambia, unaona jinsi ulivyo, lakini usiogope kwa ajili ya haya. Ingekuwa nimekufunulia tabu zote ulizonazo, ungekufa kwa hofu. Lakini uwe makini kwa jinsi ulivyo, kwa sababu wewe ni teso kubwa.
Na nimekufunulia bahari yote ya huruma yangu. Natafuta na ninatamani roho kama yako, lakini ni chache sana. Uaminifu wako mkubwa kwangu unanilazimisha kukupatia neema bila mwisho. Una haki kubwa na isiyoeleweka juu ya moyo wangu, kwa kuwa wewe ni binti wa kuaminika kabisa. Usingeweza kustahimili ukuu wa upendo nilionao kwako kama ningeufunua upendo wangu wote hapa duniani. Mara zote ninakupa kidogo tu, lakini ujue kuwa hii ni neema ya kipekee kutoka kwangu. Upendo wangu na huruma yangu havina mipaka. Upendo wa Bwana Yesu na huruma yake havina mipaka kwa Mtakatifu Maria Faustina na kwetu sisi pia. Kwa hiyo hapa huruma yake Bwana Yesu inapatikana wapi? Katika sakramenti ya kitubio. Pale tunaenda kupokea huruma kuu ya Mungu, msamaha wa dhambi zetu. Kwa hapa nasema mipaka. Kwa hiyo tuijongee sakramenti ya kitubio. Pale hakuna mipaka ya huruma yake. Nilivyosema hivyo nimekumbuka sehemu fulani Mtakatifu Maria Faustina alimuona walikuwa wanafanya kitubio. Padri alikuwa hapo kanisani, masista wanafanya kitubio. Sista wa mbele ametoka kufanya kitubio, amepiga magoti anasali, kusali sala za malipizi alizopewa. Sista yule akaanza kuwaza, hivi dhambi hii na hii kweli Bwana amenisamehe? Akawa anawaza. Faustina yuko nyuma, lakini akawa anasikia anachowaza sista. Unajua Faustina aliunganishwa, eh? Aliunganishwa, anamsikia yeyote anachokiwaza. Akawa anamsikiliza yule sista anawaza, hivi dhambi hii na hii Bwana amenisamehe kweli? Hii na hii amenisamehe kweli? Yeye sista katika upeo wake alikuwa anaona ni dhambi kubwa sana inaweza isisameheke. Mara Bwana Yesu akamwambia Mtakatifu Maria Faustina, nenda akamwambia yule sista, dhambi zile zote nimesamehe, ila haya mashaka aliyokuwa nayo, hiyo ni dhambi mpya. Haya mashaka aliyokuwa nayo kwamba dhambi hii na hii nimesamehewa, haamini huruma yangu kwake. Mwambie sasa hiyo ni dhambi. Na Maria Faustina alimwambia sister. Si alitumwa nenda kamwambie.
Maana yake yule sister si atakuwa alipata mshangao mkubwa. Umejuaje kama mimi nilikuwa na mashaka sijakwambia?
Lakini si unaujua ukweli, naambiwa ukweli. Unaona? Kwa hiyo kumbe kila dhambi tutakayoiungama tusiwe na mashaka nayo. Pale tunapokuwa na mashaka tunatenda dhambi upya.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana hapa Bwana anasema huruma yangu haina mipaka na upendo wangu hauna mipaka. Kwa huruma ya Bwana haina mipaka kabisa na upendo wake hauna mipaka. Huruma inazaa upendo. Kama huruma ina mipaka, hata upendo wa Bwana hauna mipaka. Huruma yake kutusamee makosa yetu ni upendo wa Bwana kwetu. Kwa hiyo sasa haya na sisi tunapita umo umo kwamba tukifanya kitubio tusiwe na mashaka, tusiwe na hofu. Huruma haina mipaka pale na upendo hauna mipaka.
Sasa.
Ndio maana anaitwa mfalme wa huruma, mfalme wa upendo. Tuendelee.
Bwana wa mabwana.
Oh, yeah. Tuendelee. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, nilimwona Bwana Yesu jioni hii. Bwana Yesu nilimwona alikuwa mteswa, amefungwa katika mti. Bwana Yesu alikuwa amewambwa. Bwana Yesu alikuwa mteseka. Nilimwona macho yake yalikuwa yameinuliwa juu kwa Baba yake na alikuwa akituombea. Sawa? Anasema jioni hii nilimwona Bwana Yesu akiwa amewambwa msalabani, yuko kwenye mateso makali, na Bwana alikuwa ameinua macho yake juu kwa Baba, alikuwa akituombea.
Tena hakika mara ngapi tunapokuwa kwenye mateso tunakumbuka kuombea. Lakini Kristo akiwa kwenye mateso anatuombea. Maana yake hili nalo ni fundisho pia.
Ni fundisho.
Kama pale ulivyosema kwamba tusijipeleke sana sisi. Tunaweza wakati mwingine tunapata hiyo fursa sasa, lakini neema ambayo inatuwezesha sisi kuwaombea wengine.
Neema Neema.
Kwa Kristo hapa anatufundisha pia
Katika mateso yetu tuwaombee hata wengine, Na hapo inakuja, hakuna binadamu asiyeweza kufanya matendo ya huruma, hata kama ni maskini wa mwisho duniani, matendo ya huruma unaweza kufanya.
tuwakumbuke wengine.
Omba, fanya matendo ya huruma ya sala, kuwaombea wengine. Hata upo katika changamoto mbaya na mateso makubwa, ombea na wengine, tendo la huruma. Papa John Paul wa Pili Mtakatifu alisemaga, hakuna tajiri yeyote asiyehitaji msaada na hakuna masikini yeyote asiyeweza kutoa msaada. Wote tunaweza. Kama huna pesa ya kufanya matendo ya huruma, lakini unaweza kusali, kuwaombea watoto maskini, watoto wa mitaani, watoto yatima. Sala zako zina nguvu mbele ya Baba ya kuomba, ya kufanya chochote unachowaombea Baba akafanya. Kwa tunaweza wote. Kama hapa Bwana Yesu alikuwa amewambwa, yuko kwenye mateso makali, lakini ameinua macho kwa Baba, anatuombea. Na hakuna mwanadamu ambaye amewahi na atawahi kufikia mateso ya Bwana.
Hakuna.
Lakini Bwana hapo ameinua macho kwa Baba, anatuombea. Kumbe hata sisi katika mateso yetu yoyote yale ya kiroho na kimwili, pia tunaweza kuwaombea wengine. Nadhani hiyo itakuwa ni sadaka tamu sana mbele ya Baba.
Sadaka manake ushahidi ni ile pale msalabani ambapo anasema Baba wasamea wajui watendalo.
Ya, tuko pamoja kaka.
Wakati anatukomboa.
Alikuwa anatuombea. Na hapa Maria Faustina anamuona aliinua macho yake juu kwa Baba akituombea.
Yes.
Yuko kwenye mateso makali. Sawa. Tuendelee kaka Gao. Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, ingawa nilikuwa mgonjwa, niliamua kufanya saa takatifu kama kawaida.
Ndio.
Wakati wa saa hiyo nilimwona Bwana Yesu amepigwa mijeledi kwenye nguzo. Katikati ya mateso haya ya kutisha, Bwana Yesu alikuwa akisali. Baada ya muda akaniambia, zipo roho chache ambazo zinatafakari mateso yangu kwa hisia ya kweli, na ninatoa neema kuu kwa roho ambazo zinatafakari kwa uchaji juu ya mateso yangu. Umeona situation Maria Faustina aliyomwona Bwana Yesu? Anasema, nilimwona Bwana Yesu anapigwa mijeledi kwenye nguzo. Katikati ya mateso haya ya kutisha, Bwana Yesu alikuwa akisali. Na baada ya muda akaniambia, zipo roho chache ambazo zinatafakari mateso yangu kwa hisia ya kweli. Natoa neema kuu kwa roho ambazo zinatafakari kwa uchaji juu ya mateso yangu. Kwa hiyo tukiwa katika uchaji wa kutafakari mateso ya Bwana Yesu, Bwana ameahidi kutoa neema. Lakini Bwana anasema zipo roho chache ambazo zinatafakari mateso yangu kwa hisia ya kweli. Natoa neema kuu kwa roho ambazo zinatafakari kwa uchaji juu ya mateso yangu. Sasa hapo kila mtu ajitafakari roho yake mwenyewe. Unatafakari mateso ya Bwana Yesu katika hali ipi ya roho yako?
Ili ukiwa binafsi, lakini kanisa pia limetuwekea utaratibu wa kutafakari mateso kila Kwaresma, katika zile Ijumaa zile za kipindi cha Kwaresma, na nadhani kila siku pia katika kipindi cha Kwaresma tunaruhusiwa kutafakari mateso ya Kristo.
Kaka Gao. Kaka Gao, hapa Bwana Yesu unajua anasemaje? Tunaweza tukawekewa vipindi vyote hivyo vya kanisa, lakini Kutafakari wewe binafsi kwa Bwana Yesu anasema kuna roho chache ambazo zinatafakari mateso yangu kwa hisia ya kweli.
Roho chache ndio ambazo zinatafakari kwa ukweli.
Kakagau, hisia.
Ndo nasema kwa sababu tunawekewa hizo fursa, manake tuzitumie vizuri.
Kakagau, inaweza nisisubiri hata Kwaresma, ukajiwekea Ijumaa na Jumanne matendo ya uchungu,
Kasali njia ya msalaba.
ukasali njia ya msalaba, au hata kila siku kwa nusu saa au kwa lisali moja, nikawa katika ukimya wa kutafakari mateso ya Bwana. Si kila siku saa 9 tunasali huruma ya Mungu.
Ndio, ndio.
Huruma ya Mungu ilitoka wapi? Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina pale msalabani, huruma ilishinda haki. Kwa kila saa 9 unaweza ukajiweka kwenye kutafakari mateso ya Bwana. Hapa Bwana anasema kutafakari, utatafakari hata kila siku. Je, unatafakari katika hisia ya kweli?
Au mkumbo.
Umenena. Sawa. Mimi siwezi kuona ukweli wa roho yako. Je, tunatafakari katika hisia ya kweli? Hapa Bwana anasema mtatafakari hata dunia nzima, lakini kasema zipo roho chache ambazo zinatafakari mateso yangu kwa hisia ya kweli. Natoa neema kuu kwa roho ambazo zinatafakari kwa uchaji juu ya mateso yangu. Bwana anasema tutafakari mateso yake kwa hisia ya kweli na kwa uchaji. Zawadi anayotoa ni neema katika roho hiyo. Sawa? Huo ndo utakuwa upendo mtimilifu mbele ya Bwana. Sawa.
Na hivi vyote vinawezekana bila gharama, kwa maana ya kwamba kwenda kanisani pale mbele ya tabernakulo huhitaji kulipa chochote.
Hauna gharama. Hamna gharama.
Au kwenda kwenye kanisa la kuabudu.
Hamna gharama. Hamna gharama.
Na kule bahati nzuri pia ungesema labda misa sina sijui sadaka wakati wa matoleo sijui ya kutoa, kule hakunaga.
Hakuna gharama. Alafu pale ndipo Mungu alipo, yupo mama, wapo malaika pale. Kama Mtakatifu Maria Faustina sehemu fulani alisema, tuyaheshimu makanisa kwa namna ya pekee, tusifanye mizaha nje ya kanisa. Hiyo ni sehemu takatifu sana. Kuna malaika wanaolinda makanisa wanakaa nje. Sawa? Tuendelee. Maria Faustina anaendelea kutuambia, Bwana Yesu aliendelea kumwambia, bila msaada wa pekee kutoka kwangu hauwezi hata kukubali neema zangu. Bila msaada wa pekee kutoka kwangu hauwezi hata kukubali neema zangu.
Bwana Yesu anasema.
Anasema kwa Mtakatifu Maria Faustina, bila msaada wa pekee kutoka kwangu hauwezi hata kukubali neema zangu. Kwa hiyo tunaishi duniani kwa msaada maalum, kwa neema ya msaada. Hata kupokea mapenzi ya Mungu, hata kupokea neema za Mungu, tunahitaji neema yake Mungu kuyapokea.
Maana huwa tunaomba neema.
Yes.
Lakini kumbe ili tuzipate hizo neema tunahitaji neema pia.
tunatakiwa tuwe na neema. Yes, yes. Unaona tunavyotakiwa tuwe so live mbele ya Mungu muda wote wa maisha yetu.
Ukiwa ovyo ovyo
tutapoteza.
Utazisikia tu.
Yes.
Kwa wengine.
Yes, tutapoteza.
Kwa tunasikia tu aleta mtumishi wa Mungu Julius Nyerere.
Neno linaumba. You see? Mambo ya namna hii Kakagau yanatufundisha. Taratibu, natakiwa niweje, natakiwa niishije, lakini ukikaa katika tafakari, roho ikiwa katika ukimya wa kumtafuta Mungu.
Na inawezekana si lazima mpaka utajwe.
Lakini wewe mwenyewe kwa neema pia ukajua kwamba nahitajika kuishi hivi, inanipasa hivi.
Yes. Yes. Kwa sababu gani?
Utakuwa mtakatifu.
Kwa sababu gani? Mungu aliniumba ili.
Ndio maana yake, nimjue, nimpende, nimtumikie.
Na mwisho Oh yes.
nirudi kwake. Sio njia nyingine.
Hakuna, hakuna.
Irudie hiyo sehemu tumalizie hapo.
Ehe. Bila msaada wa pekee kutoka kwangu huwezi hata kukubali neema zangu.
Na ndio wengi wanakimbia, kumbe ni kwa kuto kuomba vizuri msaada wa Mungu. Maanake unafika mahali unashindwa hata kujua kuwa na ile hekima ya kutambua kwamba hapa nilipo Mungu yupo. Watu wanakimbia kimbia.
Yeah, tuendelee.
Tunamaliza hapa hapa.
Tunamalizia.
Tumemaliza.
Sawa, sawa. Si bado muda Ndio tumehitimisha?
Ndio tumehitimisha.
Oh. Nipe basi hata mara moja.
Kadri unavyokaribia mfupa nyama inazidi kuwa tamu.
Mimi sikuelewa ulivyoniambia.
Na mtazamaji mpendwa, mambo yananoga. Yaani kila siku watu mambo yananoga. Sio sana hata jumbe zinazotumwa kwa watu. Kipindi kinanoga.
Serious. Okay.
Mtazamaji mpendwa, tunapofikia tamati wakati huu pia tuwatakie heri na maandalizi mazuri ya kongamano la tano la Ekaristi Takatifu Kitaifa ambalo litafanyika Jimbo Kuu la Dar es Salaam Septemba 11 hadi 16.
Okay.
Sio muda mrefu kutoka sasa. Kwa hiyo maandalizi, naamini waamini huko, mababa maparoko, watawa kike na wa kiume, yani sote kwa pamoja. Nchi nzima, sio kwamba labda imetengwa. Kuna uwakilishi kutoka majimbo mbalimbali ambao wanatakiwa kuja Dar es Salaam. Sisi wana Dar es Salaam tujitahidi basi kuonyesha kwamba tuna ushirika na wenzetu wanaokuja. Tuwe wengi kwenye hilo kongamano kadiri ambavyo Baba Askofu Mkuu, maaskofu wasaidizi, lakini mapadri na watawa pia katika nafsi pia za maaskofu wote wa majimbo yote Katoliki Tanzania wanatualika kwenye hilo kongamano tukashiriki. Naamini hii pia Ekaristi Takatifu na Faustina na kule pia tutaenda kuipata.
Amina. Amina sana.
Naam, shukrani kwake Meki Makali, akichanganya picha, Simon Peter kurusha matangazo, akisista Leonora John Ng'anunga. Washukuru wote ambao kwa vyovyote vile mko nasi mkifuatilia kipindi hiki muda wakati kama huu Dominika, lakini Jumanne saa 12 jioni na Jumatano saa 3 kamili usiku.
Amen.
Tutakamilisha kwa sala.
Kwa sala.
Ndio.
Sio niendelee?
Hapana. Kamilisha kwa sala.
Tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Amina.
Maria mama wa Mungu, mama msaada wa daima, mama wa familia zetu, Mtakatifu Maria Faustina, malaika na watakatifu wote wa Mungu, Tumsifu Yesu Kristo.
Utuombee. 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 Milele amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Areta Leonard Simon kutoka parokia Mtakatifu Ambrose kule IPTL.
Yeah.
Mimi ni Gauden Sierra. Tukushukuru.